Lazima umpangie utaratibu, kuwa na utaratibu wa kushukuru. Ndio maana Marekani wameweka siku kama taifa ya kumshukuru Mungu, imewekwa katika kalenda ili pawepo na siku ya kumshukuru Mungu. Lakini hata na sisi tunafanya hivyo hivyo mwaka mpya, tunapofunga mwaka tunashukuru. Nne, aliye na kilema cha kushukuru atambui hadhi ya mfadhili na thamani ya zawadi. Mazuri mengi ya watu husema wanapokufa. Tukiwa nao hatutambui hadhi yao. Wakoma tisa wakutambua hadhi ya Yesu, mpaka kisa hiki kinaandikwa hawakutambua. Tano, mwenye kilema cha kutoshukuru achukui njia ya watoto wadogo. Yesu alisema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na elimu, umeyafunua kwa walio kama watoto. Naomba uwe kama mtoto katika kushukuru. Chukua njia ya kitoto ya kiroho, uwe kama mtoto. Katoto kanavyosema asante, na sisi tuseme kama watoto asante. Namna hiyo hiyo, shukrani ni fadhila, kutoshukuru ni kilema. Tunasoma Waefeso sura ya 5 mstari wa 4, afadhali kushukuru. Naomba turudie, afadhali kushukuru. Afadhali kushukuru. Watu ambao wana kilema cha kutoshukuru kila mara ni wahitaji, ni wahitaji. Dunia inazungukia kwao na ratiba zao, hawana muda na wewe isipokuwa kama wanahitaji kitu kutoka kwako, wanakutegemea uwasaidie. Kila mara watakukumbuka mara moja ambayo utawasaidia, watakumbuka na watasahau mara elfu ulizowasaidia. Yote akishasema wanauliza, wako wapi wale tisa? Wale waliomaliza madeni sugu wako wapi wale tisa waliomaliza madeni sugu? Wale tisa ambao wameweza kununua viwanja mjini hapa wako wapi? Wale tisa ambao wamenunua wako wapi? Wale tisa ambao wamekombolewa na ulevi wako wapi? Wale tisa ambao wamefurahia oksijeni ya Mungu bure wako wapi? Pointi ya tatu, tunaelekea kumaliza. Ukimsahau Mungu umejisahau. Ukimsahau Mungu umejisahau. Ukimsahau Mungu umejisahau. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu? Tunaposhukuru tunampatia Mungu utukufu. Kuna watoto wa chekechea, katoto kamoja kalikuta wameweka maua mashada, maua mazuri. Sema, hizi ndizo simu za Mungu na mimi nitampigia simu. Yaani Mungu anaongea na sisi kupitia maumbile, vitu vizuri alivyoviumba. Mungu anaongea na sisi. Na ukimsahau Mungu umejisahau, kwa sababu wewe ni kiumbe unamhitaji Mungu. Kuna mimea ambayo tunaita evergreen, yaani mimea ambayo ni evergreen, maana yake isiyokauka, yenye majani mwaka mzima. Yaani kuna mti ambao ni evergreen mwaka mzima, licha ya mabadiliko ya hali ya hewa inayoizunguka mti ni evergreen. Wakati wa joto ni evergreen, wakati wa baridi ni evergreen. Mimi naomba shukrani iwe kama hivyo hivyo, yaani shukrani iwe kama kuwa evergreen. Katika baridi evergreen, katika joto evergreen. Naomba turudie evergreen. Evergreen. Yaani katika shida evergreen, katika joto evergreen, katika matatizo evergreen. Wewe ni kushukuru tu, wewe ni kushukuru, kwa sababu Mungu anaona mbele, Mungu anaona makubwa, hujui aliyoyapanga. Wewe ni kushukuru. Naomba iwe evergreen, na tukimsahau Mungu tumejisahau. Pointi ya mwisho, shukrani ya punda ni mateke. Naomba turudie, shukrani ya punda ni mateke. Tunasoma Luka sura 23 mstari wa 21. Lakini wakapiga kelele wakisema, msurubishe, msurubishe. Huenda Yesu aliyowatendea mema, wengine walisema msurubishe. Huenda jamaa za wakoma walisema msurubishe. Ndio maana Wahaya tuna methali zinazosema koigusemfrebe kuniga, ukishibisha tumbo sana linakukaba, linakukaba shingo, linakukaba. Ukishibisha sana linakukaba. Lakini tuna methali nyingine inasema enjoki bagisimisa omuliro, yaani nyuki wanamshukuru kwa kumchoma. Shukurani ya punda ni mateke. Watu ambao hawatakushukuru ni watu uliowatendea mema. Tena.
Watu wa familia, watu wa nyumbani kwako. Kuna watu umewaleta mjini hapa, umewaleta Mafumbo, hawaujui mji, wakauona mji, wakaona Bukoba by night. Walikuwa hawajawahi kuona Bukoba by night. Umewatoa vijijini ukawaleta hapa, lakini ndo watarudi vijijini kukusema vibaya. Sema mimi naishi naye bwana. Nyie yani nyie mnaongea tu. Yani sisi tuko kwenye rufu ile ile, bati lile lile. Yule ni mshenzi kabisa. Yani mtu uliyemsaidia, mtu uliyemtendea mema ndiye atakuwa wa kwanza kukunenea mabaya. Mtu uliyemsaidia. Ndio watu wengi katika familia, hata ndugu, unakuta ndugu wakubwa wamewatoa wadogo, lakini wengine hata wanakosa shukrani. Mwingine anajua hata ajui thamani ya hela anayoipokea mpaka pale atakapoanza kufanya kazi na kujua thamani ya hela. Unaweza ukamtoa huku ukamleta hapa, hata gesi anaacha inatoka, ajui thamani ya gesi. Ajui. Lakini siku atakapoanza kufanya kazi na kuanza kupata hela na kuanza kuzitumia na kuzipangilia, kama ni mtu wa shukrani atakumbuka uliyomtendea. Lakini shukrani ya punda ni mateke. Kuna watu wengi sana wametenda mema, lakini wamejibiwa hovyo, hawakurudishiwa mema waliotendewa, wamerudishiwa mabaya. Enjoki bagisimisa omuliro. Yesu baada ya kutibu watu wanasema msurubishe, wanasema msurubishe. Ndio maana methali ya Wahaya inasema, ninaotibu vidole ndio uiba viazi vyangu, abontambire nkumu mboba yemfumaza. Huenda waliomwambia Pilato msurubishe ni wale aliyowatibu. Ndio maana Yeremia sura ya 18 mstari wa 20 tunasoma hivi, nabii Yeremia. Yeremia aliwaombea watu wa Yerusalemu, lakini wao walimshukuru kwa kumlahani. Walirudisha mabaya kwa wema. Shukurani ya punda ni mateke. Binadamu hana budi kuendeleza taratibu kwa ajili ya migogoro yote ya binadamu, mbinu ambayo inakataa kumuumiza mtu kwa sababu amekuumiza. Uchokozi na kulipa kisasi hivyo havihitajiwi. Kuna bwana mmoja anaitwa Androcles. Alitoroka kutoka kwa bwana wake, alikuwa ni mtumwa, akakimbilia msituni. Msituni akitangatanga akakutana na simba. Simba akanguruma kana kwamba anaumwa. Simba akwenda kumkamata. Simba akawa analalamika, anainua nani wa mbele hii, anainua mguu wa mbele. Simba yule akaona kwamba kuna mwiba umechoma umeingia ndani, akaenda akatoa mwiba kwenye mguu wa simba. Simba akaanza kumlambalamba. Baadaye simba akawa anamwelekeza anataka waende pangoni. Simba akaenda akaleta nyama akamletea, lakini ilikuwa ni nyama mbichi. Baadaye simba akakamatwa na yule mtu, wakamatwa na mfalme. Yule mfalme alipomkamata wakamweka kwenye kibanda simba, siku tatu hawajampatia chakula, na yule binadamu wameweka pembeni. Baadaye wakamwachia binadamu, wakamweka kwenye kile kibanda alichokuwepo simba, wakiangalia namna atakavyomlalua. Lakini simba alimlambalamba, akakumbuka wema aliyomtendea. Naomba tujibu wema kwa namna hiyo. Ningetaja kwa haraka haraka litania ya shukrani. Shukrani ni utangulizi wa muujiza. Kama Mungu nataka kufanyia miujiza, shukuru. Kushukuru, shukrani ni masifu. Anwani ya Mungu ni masifu. Naomba mwambie jirani yako, anwani ya Mungu ni masifu. Anwani ya Mungu ni masifu. Wewe naomba kila mara unapoamka asubuhi msifu Mungu. Wewe ni Yehova, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Muumba. Hatua na vituo vinapangwa na wewe. Msifu Mungu. Mungu aweza akajisifu. Amka asubuhi, Mungu anasimama kwenye masifu. Ndio maana unaona zaburi nyingi zilizoandikwa na Daudi zilikuwa ni za kumsifu Mungu. Ni neno jema kumsifu Mungu. Zaburi ya 92 anashukuru Mungu, anasimama kwenye masifu.
Asubuhi sifu. Na kanisa Katoliki hata ibada zetu zimepangwa, neno shukrani inarudiwa. Bwana awe nanyi, inueni mioyo. Sasa tunakuja ni vema na kumshukuru. Pale unaona maneno ya kushukuru, yani misa yote neno kushukuru na neno ekaristi linatokana na neno la Kigiriki linamaanisha shukrani. Yani siri ya mafanikio ni shukrani. Na ibada yote maneno ya shukrani yanajirudia sana, yanajirudia sana. Kushukuru ni kukumbuka. Nyama choma haiwezi kawa tamu sana ukamsahau aliyeichoma. Kushukuru ni kuomba tena. Unaposhukuru unaomba tena. Kushukuru ni kulipa jema kwa jema. Kushukuru ni mategemeo, maana Mungu anategemea umshukuru. Kushukuru ni kiingilio. Unapoingia kanisani, ingia kwa kushukuru. Zaburi ya 100 mstari wa 4, ingieni malango yake kwa shukrani. Kushukuru ni kiingilio. Popote unapoingia, hata uingie hospitalini, ingia kwa kushukuru. Shukrani ni kiingilio. Mungu nakushukuru utakavyoniponya ugonjwa huu. Yaani unaingia kwa kushukuru. Wewe ni mwanafunzi unaingia darasani, kiingilio, ingia kwa kushukuru. Mungu nakushukuru kwa hei ya chemistry utakayonipatia, kwa hei ya hesabu utakayonipatia. Ingieni kwa kushukuru. Unaingia kanisani, Mungu nakushukuru kwa neema na baraka nitakazopata. Shukrani ni kiingilio. Unapoingia madhabahuni hapa, ingia kwa kushukuru. Unapoingia kanisani, ingia kwa kushukuru. Unapoingia kwenye nyumba yako, ingia kwa kushukuru. Malango yote, malango yote, ingia kwa kushukuru. Kuna baraka ya mlangoni, kuna baraka ya mlangoni. Kushukuru ni kupanua saizi ya Mungu. Kushukuru ni kutoa sadaka. Kushukuru ni kujipenda. Kushukuru ni ufunguo. Kushukuru ni kuwa na sababu. Kushukuru ni sumaku ambayo inavuta neema na baraka. Kushukuru ni kutegua mtego. Kushukuru ni kutegua mtego. Ufadhili ni mtego. Neema ni mtego. Ukarimu ni mtego. Unaposhukuru unategua mtego. Unapokula matunda, kumbuka aliyepanda mti. Msamaria alimkumbuka Yesu aliyemponya. Msamaria anaonyesha kuwa na imani kamili kwa kurudi kumshukuru Yesu Kristo. Hapa walio walijiona taifa teule wanaaibishwa na huyo ambayo siye Myahudi. Shukrani ni mbegu nzuri. Panda mbegu ya kushukuru, panda mbegu ya kushukuru. Nafanya baraka zihesabike. Kwa mfano, unafanya baraka zako zihesabike. Hebu tujaribu kuhesabu baraka. Kuwa na uhai ni baraka. Fanya baraka hii ihesabike kwa kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa. Kuwa na watoto ni baraka. Fanya baraka hii ihesabike kwa kuwathamini, wapeleke shule, wajengee msingi mzuri wa maisha mazuri ya kesho. Ukifanya hivyo, baraka yako unafanya ihesabike. Kuwa na uwezo wa kujenga nyumba ni baraka. Fanya sherehe ya kuzindua nyumba. Usijenge nyumba ikapita bila kufanya sherehe ya kuzindua. Unahesabu baraka, zindua nyumba. Yaani watu wamejenga nyumba, wameishi humo miaka 20, hakuna uzinduzi, hakuna kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu, zindua, fanya uzinduzi wa nyumba. Kuwa na jubilei katika maisha ni namna ya kuhesabu baraka. Juzi juzi tumefanya jubilei ya miaka 10 ya parokia ya Minziro. Wengine wakaniambia, Father, hujawahi kusikia parokia yote inafanya jubilei ya miaka 10. Nikasema ipo, jaribu kugugo, inaitwa jubilei ya aluminium. Kama mjui jubilei ya aluminium. Tumezoea za dhahabu, tumezoea jubilei ya almasi. Sasa kuna jubilei, tumezoea jubilei ya fedha, lakini kuna ya aluminium, kuna hata ya mbao. Unaona? Kuna hata ya mbao. Nyie mnafikiri ni za dhahabu tu, ni za fedha tu. Kuna jubilei, ni namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna jubilei ya mwaka mmoja, kuna hata jubilei za karatasi. Sisi tumezoea za hiyo, ndio naambia ni kweli Google. Kuna jubilei ya mbao, kuna ya karatasi, kuna ya bati. Wenyewe za fedha tu na za almasi. Kuna jubilei hizo ndio ili namna ya kufanya kuhesabu, kwa sababu katika maisha shida ni nyingi, matatizo ni mengi. Sasa utakuwa unaenjoy lini? Kila mara unasema nitakapofikisha umri huu nitaenjoy, nitakapofikisha hii ndio nitafurahi. Hapana, furahi sasa hivi, miaka 5 furahi, mwaka mmoja furahi, fanya jubileo. Hiyo ndio unaposhukuru. Shukrani ni sumaku. Shukrani yako ya kisumaku, unapokuwa na shukrani zaidi, unavuta kisumaku vitu vingi. Naomba tuendelee kushukuru, tuwe evergreen Mambo ya shukurani. Naomba turudie evergreen, turudie tena evergreen. Katika shida shukuru, katika matatizo shukuru, katika furaha shukuru. Evergreen. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba niliyoyahubiri mengine nimeyaweka sikuyamalizia yote, nimeweka katika kitabu hiki, Wale Tisa Wako Wapi. Ukipata shukuru. Na huku nyuma nimeweka litania ya shukrani. Kitabu hiki bei yake ni shilingi 2000, na unaponunua vitabu hivi unachangia kazi za utume, na ili kipindi chetu cha Saa ya Kuchota Baraka kiweze kuendelea. Kwa hiyo ni kitabu Wale Tisa Wako Wapi, ukipata shukuru. Kina sura 4 ambazo zingine nimezigusia kwa ufupi, zingine ni litania ambayo nimeigusia kwa ufupi lakini iko nyuma, na nyingine ambayo hata sikuweka nyuma inapatikana katika kijitabu. Unaponunua kitabu hiki unanisaidia kuendeleza kazi ya Mungu, na mimi nafanya hayo mambo yote kwa sababu Mungu ananifuatilia. Mungu anafanya nini? Ananifuatilia. Kama classmate wangu alivyosema, Kamugisha na kufuatilia unavyoendelea, kwa sababu tulisoma wote, kuna kitu nilikuwa nakiona, nataka kujua unaendeleaje. Sasa sio tu classmate ananifuatilia, najua na Mungu anafanya nini? Ananifuatilia. Kwa hiyo naomba nyinyi mnaponisaidia tunashirikiana katika Mungu kila alichotujalia. Lakini nawaomba tutoke na hilo neno, maneno hayo mawili. Asante sana.